Waagize walinzi wamfuate yule mganga ili aje hapa tuone namna ya kulitatua hilo.
Mimi nafikiri tufanye hivyo kwa sababu kweli hili swala hatuwezi tukalifumbia macho.
Kabisa.
Sasa nadhani tufanye kwa vitendo.
Suzi mwanangu,
Abe mama.
kuna jambo nataka kukueleza.
Haina haja mama ya kuniambia. Najua. Hata wewe mama wakusababisha nikaolewa na mtoto wa mfalme bila idhini yangu. Kweli? Nilijua ni mama mdogo tu. Kumbe hata wewe.
Asankile kanyelewe, asankile asankile ho, asankile kanye, asankile, asankile kanye, asankile.
We mtoto koma, na mdomo wako kama chura. Hatuwezi tukakubali kubeba aibu kutoka kwa mfalme. Uwe unataka, uwe hautaki, utaolewa na kijana wa mfalme.
Shikamoo baba.
Marahaba jambo. Umeshaongea na Suzi kuhusiana na ile swala tuliongea?
Nimeshamwambia.
Hatutaki haya yajirudie tena. Sawa? Kama iliyomkuta mzee Kanyau, hatutaki atukute kwenye familia yangu. Na wewe nimeshakwambia. Nimemwambia yule si mchumba wako, si nani wako uliotutambulisha hapa. Nimempa siku hizi mbili, awe ameshaondoka. Kwa hiyo fanye fanyalo aondoke. Hatutaki awezi, hatutaki aje hapa kijijini kwetu atuharibie mila zetu. Tumeelewana?
Ndio baba.
Mimi nimeenda.
Umesikia maelekezo uliopewa? Hatutaki kupata shida. Utaolewa na mtoto wa mfalme. Uwe unataka, hautaki, unaolewa.
Naona ujio wa wageni. Twahika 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 twahika.
Salamu iwe nawe, mganga wa ufalme huu.
Karibuni walinzi wa falme huu.
Asante.
Mtukufu Mfalme ametuambia tuje kukupa taarifa kwamba anakuhitaji kwenye ufalme.
Na tena amesema hivi, unatakiwa uende leo leo.
Mambo yanayotokea kwenye kijiji hiki si kana kwamba siyajui, yote ninayajua. Hivyo basi niko naja, mwaweza ondoka sasa, walinzi wa falme huu.
Lakini itabidi nikumbuke maneno yake aloniambia. E Mungu wa mbinguni, msaidie mme wangu. E Mungu wa mbinguni, msaidie mme wangu. E Mungu, naomba msaidie hata kama nimepoteza mtoto. E Mungu, mrehemu sana mme wangu, msaidie mme wangu.
You will beat me in affection, but my God will help me.
Suzi,
Abe.
hivi uliwaza nini kuja kunizalilisha hapa nyumbani kwenu? Hivi kujua
Mpenzi wangu sikujua, ila nakuomba mtu yaache, atakuwa sawa.
itakuwa sawa? Inakuwa sawa vipi na wakati tayari nimeambiwa nitoke hapa nyumbani kwenu? Eh? Hivi wewe unanichukuliaje?
Jomata mpenzi wangu, kumbuka tulipotoka. Afu kumbuka mimi ninavyokupenda, na pia sio mimi tu ninavyokupenda, tunapendana wote. Nakuomba tuiache, atakuwa sawa.
Sawa basi, itakuwa sawa. Hebu nielekeze cha kufanya.
Mimi na mpango. Naomba tutoroke.
Hapo sawa. Sasa huu mpango ni mzuri na nimeufurahia. Unajua umerudisha amani. Umerudisha amani ya moyo wangu.
Ndio maana nakupenda.
Eti sio nikusaidie zaidi kutwanga twanga kidogo.
Wow, ndio maana nakupenda.
Unanipendaga wapi wewe? Wakati huo ndo unanisababisha kuja kunicholesha huko.
Wangabana.
Ewe Susu, usikate tamaa, wakati ukifika tutatoka tu, ni muda tu, vumilia ma, vumilia we. Oh.
Amani ya mfalme.
Iwe nanyi mabinti wa ufalme huu.
Leo nitawafundisha juu ya sala ya kumwomba Mungu, na sala hiyo itatuunganisha sisi moja kwa moja na Mungu. Tutasali tukimwomba Mungu wetu wa mbinguni namna hii: Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, usitutie majaribuni. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na nikisema Bwana Yesu asifiwe, mtakuwa mnaitikia amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina sana.
Hii sala ya kuwa pamoja na Mungu.
Ndiyo, kama tukifanya hivi, hakika Mungu atatusikiliza na atakuwa pamoja na sisi.
Mfalme, sasa naona swala letu mfalme linaenda vizuri. Lakini mfalme, sasa ni wakati wa kumwachia kijana huyo uliyemfunga pale.
Kwa sababu mfalme tayari kumbuka wale vijana wengine tayari umeshakwisha kuachilia. Sasa huna bodi ya kumwachilia hata huyo kijana.
Mimi nafikiri nimekuelewa, lakini itabidi nifikirie kidogo kuhusu hilo. Unajua alichokikosea ni kikubwa sana.
Hapana mfalme, si la kutafakari tena, ili wala sio la kufikiria, ili mambo yasiende vibaya. Fanya hivyo mfalme, mwachilie huyo kijana.
Nenda kamfungulie.
Sawa, mtukufu mfalme.
Mtumishi, kwa sasa siwezi kupinga, maana hata sasa naona matendo ya Mungu wako.
Kwani mtumishi, huyo Mungu anapatikania wapi?
Usiogope mwanangu, nitakufundisha haya mambo utayajua.
But you know I have the road. You will beat me, but my God will help me. Unajua na Mungu kweli utaweza.
Lakini mtu yoyote asije akazoeana na mgeni wa mzee Kanyau.
Mimi na imani hiyo kazi utaifanya vizuri kabisa na utakuwa umenifurahisha sana. Nenda kaifanye hiyo kazi.
Hey King, you beat me, but you know I have the road. You will beat me,